Karibu sana popote pale ambako na tufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali na uweze kufahamu kwa kina ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ungana na wengine akiwemo balozi wa Voice Kitaa TV na mzungumzia Zaruna Mwanajimba, moja kati ya watu ambao wanatufuatilia kwa karibu sana pia, na nimpongeze pia kwa ubalozi ambao tumeweza kumpatia na kwa kiasi kikubwa na utendea haki na kazi kwa kile ambacho amekuwa kikifanya. Labda kabla sijaanza taarifa zetu, nitambue tu uwepo wa baadhi ya watu ambao wameweza kuiachia maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali, ikiwemo taarifa zetu ambazo tumekuwa tukiziacha hapa na kuweza kufahamu ni kitu gani kutoka kwao wameweza pia kukifuatilia moja kwa moja, lakini pia tuendelee kujua ni kitu gani ambacho kupitia hapa Voice Kitaa TV unataka kuweza kufanyika. Tambua pia uwepo wa Tanga Machumu, lakini pia nitambue uwepo wa mwingine ambaye atakuwa ameacha maoni yake hapa kwa kile ambacho tumeweza kujuza kama sehemu ya taarifa zetu mbalimbali ambazo leo kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini hapa ndio imekuwa kituo bora kabisa cha kukujuza taarifa zetu mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa pia zikiwa zinakufikia bila kikwazo cha aina yoyote ile, ukiwa unafahamu. Tambua uwepo wa Daudi Mchile, tambua uwepo wa Newborn, nitambue uwepo wa Lea Keishozi ama Kaishozi, nitambue uwepo pia wa Andrew Samuel, pamoja na nitambue uwepo pia wa Zaruna Mwanajimba kwa mara nyingine tena. Sasa na kujuza taarifa hizi rasmi na uzipokee mahala popote pale ambako wewe upo ukiwa unafahamu fika kabisa. Iko taarifa kuhusiana na Yanga pamoja na Amissi Tambwe, lakini hii taarifa ilikuja vibaya sana kwa sababu walieleza kwamba Yanga wamefungiwa. Sasa Yanga wameamua kujitokeza hadharani na kuamua kuwatoa wasiwasi mashabiki zao kuhusiana na hili swala. Uongozi wa klabu ya Yanga umewashusha presha mashabiki wake kwa kuhusu swala pia la kupigwa pin na FIFA na kufanya usajili ama kwa kufanya usajili muda msimu mitatu mfululizo ama kwa muda wa miaka mitatu ama misimu mitatu mfululizo. Hili ndio ambalo lilikuwa limesambaa sana, na hii ndio taarifa ilikuwa imechukua hatamu sana, na hata yule wakili wa Amissi Tambwe kwenye hii case, lakini Amissi Tambwe mwenyewe alivyozungumza bado hakikuwa kimeeleweka, lakini Yanga wameweka bayana na kuweka wazi kuhusiana na swala hilo. Imeelezwa kuwa Yanga imefungiwa na FIFA kufanya usajili kwa kuwa pia haijalipa deni la mchezaji wao wa zamani Amissi Tambwe ambalo ni la mshahara kwa pamoja pia na fedha za usajili ambayo ilikuwa ni kama milioni 41 hivi, kafika hadi 44. Na sasa pia kuna onyo jingine wamepewa, sio kufungiwa, yani FIFA wamewapa onyo ambalo hili wakishindwa kutimiza basi huenda wakafungiwa. Kwa mara nyingine tena Yanga sasa wakaamua kujitokeza hadharani kuweka bayana kuhusiana na swala hili, ambao kwa mujibu wa Tambwe amesema kuwa amepewa taarifa na mwanasheria wake ama wakili wake, ambaye pia inaeleza kuwa Yanga wamezuiwa kufanya usajili kwa muda wa misimu mitatu. Nimepewa taarifa na mwanasheria wangu kwamba Yanga haipaswi kusajili kwa muda wa miaka mitatu, yaani kwenye dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili. Hiyo ni taarifa ambayo nimeweza kupewa. Mimi sina tatizo na Yanga, ila taarifa nimepewa na mwanasheria wangu na hilo ndilo ambalo nalijua kwa sasa. Yaani akieleza kile ambacho yeye anakifahamu kuhusiana na taarifa aliyopewa kwa hivi sasa ama kwa wakati ambao tulikuwa ama alikuwa akifanya mazungumzo maalum kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimewasibu Yanga, ikiwemo ni timu kongwe kabisa hapa nyumbani nchini Tanzania, miongoni mwa mabingwa wa kihistoria, na tunafahamu vizuri kwamba Yanga wako vizuri sana hata kwenye msimu huu wakiwa ndo vinara wakiwa na alama 44. Sasa watu wakajiuliza vipi tena inawezekanaje hili swala. Kuhusu hilo, ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Anton Nugas yeye akasema deni la Tambwe ni milioni 41 anazodai zitalipwa ndani ya muda mfupi, wanayanga wasiwe na hofu yoyote. Hiyo pesa inalipwa na usajili wa Yanga utaendelea kama kawaida, hivyo pesa kidogo kwa Yanga. Tumepokea maamuzi ya FIFA na sisi tutalipa wakati wowote, kila kitu kitakwenda sawa na tutaendelea kusajili wachezaji. Yanga iliweka kambi Kigamboni na imekamilisha usajili wa nyota watatu kwenye dirisha dogo, Fiston Abdulrazak, Saidi Ntibazonkiza pamoja na Dickson Job. Yanga akatoa taarifa kwa umma wakasema uongozi wa Young Africans Sports Club umethibitisha kupokea nakala ya hukumu kutoka kwa shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA kwenye agizo la kulipa stahiki za mchezaji Amissi Tambwe na malalamiko ya kupewa adhabu ya kufungiwa kufanya usajili endapo klabu hiyo Itashindwa kuweza kufanya hivyo. Imeeleweka kwamba kuchelewa kufanyika kwa malipo hayo kumetokana na shauri hilo kupitia kwenye ngazi nyingi ya maamuzi ikiwemo Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo yani CAS, kwa lengo la kutafuta haki kwa pande zote. Hii ni moja kati ya hatua ambazo zilifikiwa. Lakini kwa kuzingatia umuhimu wa swala hili, uongozi unapenda pia kuwatoa wasiwasi wanachama na wapenzi na mashabiki wote wa tayari kwa hatua za haraka zitakazochukuliwa kuhakikisha kwamba malipo hayo yatafanyika. Ikiwa imetolewa na CPA Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu, ambaye alitoa taarifa hiyo wazi kabisa akidhihirisha kile ambacho kwa pande wao pia walikuwa wameweza kupokea. Na hii ni taarifa kutoka kwenye uongozi wa Yanga ikithibitisha kupokea nakala ya hukumu inayohusisha na sakata la mchezaji Amissi Tambwe, na kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni moja ya taarifa ambazo zilichukua sana nafasi ama kuweza kuteka vyombo na vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kwa kiasi kikubwa pia tukitazamia kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa katika upande wao, lakini pia kutazamia kindava zaidi na yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya taarifa mbalimbali, lakini pia kuhusiana na nini ambacho kingeweza kuwa sehemu ya taarifa hii, lakini nini ambacho kimeweza pia kuwasibu Yanga, kwa sababu tunafahamu ni muda mrefu ili swala la Tambwe pamoja na Yanga na FIFA kuweza kuwapa kama usia ama kuweza kuwahusia kwamba walipe hii fedha na mwisho wa siku kumalizana na mchezaji ambaye amekuwa ni sehemu ya madai. Lakini mpaka kufikia kwenye hatua hizi basi Yanga ametoa taarifa na kuweza kuwatoa hofu mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wala msiwe na shaka, Yanga muda wowote watalipa fedha hiyo na mwisho wa siku usajili kama kawaida utaweza kuendelea na kila ambalo limeweza kufikiwa litaweza pia kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo pia ya haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo wananchi wala msiwe na shaka, nchi yenu ni salama na wala hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo endeleeni kula kuku kwa mrija, wanasema vijana wa mjini, na hili kwa kiasi kikubwa limekwisha kumalizika na utaratibu wote uko salama salmin kabisa. Tujikumbushe wakati wakili ama mwanasheria wa Amissi Tambwe alipopokea hii taarifa.
Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Amissi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Amissi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Amissi akashinda. Yanga wakaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Amissi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa tamlipa Amissi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.